Leo nimekuja nikuonyeshe teknolojia ya kugrafti matunda inayopelekea matunda yazae kwa muda mfupi zaidi kuliko teknolojia zote unazozifahamu. Unaweza ukaona huu mti ni mdogo hapo kimo chake ulivyo, mti ni mdogo, lakini pamoja na kuwa mdogo huu mti una matunda haya hapa. Lakini licha ya matunda pia mti huu una maua. Ni mti wa mkomamanga, una maua, una matunda. Unaweza kuona yale pale mawili, ili hapa tunda nyingine, lakini pia kuna matunda mengine madogo madogo hayo hapo, na una maua na una matunda mengine madogo madogo. Ikiwa tu mti huu nitauweka kwenye mbolea nzuri, mti huu una uwezo wa kuzaa matunda mengi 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 zaidi. Hii ni teknolojia ambayo inafanya mti wako uzae ndani ya muda usiozidi mwaka mmoja. Yaani unapata mche ambao haufiki mwaka mmoja kutoka umeupanda eneo ulotoa, unakuwa tayari mche umeshazaa. Sasa ni teknolojia ambayo haijazoeleka sana Tanzania, na ndio maana wako watu ambao wanapanda miche inachukua miaka mingi. Kuna baadhi ya miti inachukua miaka mingi sana kuweza kuzaa, lakini teknolojia hii mtu akiwa anaijua, kama ataamua kufanya kilimo cha biashara cha kupanda matunda, huyo anaweza akafanya biashara kwa faida kubwa. Kwa sababu gani? Yeye hata isubiri miti ikae miaka 10. Unaweza ukaona hapa na miche yangu kadhaa niliipanda, na kutokana na mazingira ya jua yaliyoko hapa nilipo mimi Dar es Salaam, ndio maana kuna baadhi ya miche ilikauka. Lakini unaweza ukaona kulikuwa kuna mashimo kama shimo hilo hapo, lakini pia kulikuwa kuna shimo hili hapa. Haya yote yalipandwa miche. Kuna miche mingine ilipandwa hadi huku. Unaweza kuona huu mche huo nao ulipandwa, ambao afya yake haikuwa nzuri kutokana na mazingira ya maji na ukame huku niliko. Lakini kwa watu walioko kwenye mazingira yenye mvua nyingi, yani tropical rainforest, mazingira kama Kagera, mikoa kama Ruvuma, Rukwa ambayo kuna mvua nyingi, ni teknolojia ambayo inaweza ikawasaidia sana. Sasa kuna ufundi wake na utaalamu wake wa kuijulia hii teknolojia ambayo kama hii miche mimi nilipanda mwaka jana, nikawa nime kula matunda hapa, lakini pia mwaka huu hii ni mikomamanga. Komamanga kumbuka ni moja kati ya tunda ambalo lina gharimu sana sokoni kwa sasa. Lina gharimu sana sokoni kwa sasa. Unaweza kukuta komamanga moja lenye haya bado hayajakomaa, lakini komamanga moja likiwa limekomaa vizuri unaweza kukuta gharama yake inafika hadi 3,000 katika masoko kama ya Kariakoo au masoko ya Kisutu kwa hapa Dar es Salaam. Sasa teknolojia hii haijajulikana kwa watu wengi wa Tanzania, na wengi wanafahamu teknolojia ya budding ambayo bado haijaweza kuifikia teknolojia hii. Sasa nataka nikakuonyeshe hapa, niko sehemu ambapo niko nimehamisha hii miti na kuja kuipanda, na kama unaweza kuiona hii miti ni mifupi tu, sio mirefu, lakini kuna sehemu nyingine ambayo niliichukua hii miti kutoka kwenye miti mama. Kwa hiyo ni teknolojia ya grafting ambayo iko faster kuliko kubadi, na kuzaa matunda, inazaa matunda yenye afya tu, inategemea tu na wewe mwenyewe. Uangalie kama huu mti haujahudumiwa, una majani hapo ambayo ni magugu hayajatolewa, lakini pia hapo ulioko tu mbolea, kwa kuwa pia zilipandwa mboga nyingine, kwa ndio maana na wenyewe ukawekwa mbolea na pia ukawa unamwagiwa maji, ndio maana unaweza kukuta condition yake unaonekana hivi, lakini mti huo hujahudumiwa. Kwa mkulima anayefanya kilimo serious kama kilimo cha biashara, anaweza akaihudumia miti na ikatoa matokeo bora zaidi, yani akaipulizia dawa zikiwemo dawa za fungus, dawa za ukungu, dawa za booster na dawa nyinginezo za kuweza kuwezesha mti uweze kutoa maua mengi, lakini pia uweze kuchukua matunda mengi, na yawe matunda ambayo yameshiba, yawe ni matunda ambayo ni makubwa, zikiwemo kama calcium, boron na nutrient nyingine ambazo zinasaidia matunda yaweze kuwa makubwa. Sasa ngoja nikakuonyesha sehemu ambako nilikuwa nimechukua hii miche. Ni mbali kidogo, tazima kamera yangu kule. Sasa nimefika sehemu yangu ambako nilikuwa nimechukua ile miche. Unaweza kuona hii ni mikomamanga ambayo imezeeka, ni ya muda mrefu, na Unaona kama yalivyo hapa, matunda haya hapa yamekomaa. Huu ni msimu. Kwa hiyo unaweza kuona tunda hili hapa limekomaa, huu ni msimu wake wa kuzaa. Lakini ukiangalia kwa makini utaona katika huu mti kuna matawi yametolewa. Unaona kama hili tawi, hii ni tawi ambalo limefanyaje, limekatwa hapa. Ukiangalia vizuri utaona kuna hilo tawi limekatwa ambalo ni tawi linaonyesha tu dogo, ila pia tukienda kwenye mti wa pili ambao na wenyewe ndio huu mkomamanga, utaona kuna matawi yamekatwa. Kama hili hapa ni tawi limekatwa, kama hilo hapo ni tawi limekatwa. Sasa haya matawi yaliyokatwa hayakukatwa kwa sababu labda zilikuwa zinaenda kufanywa kuni, yalikatwa kwa sababu ilikuwa ni grafting technique. So kilichokuwa kinafanyika ni nini? Unaweza kuona hii mikomamanga mingine na yenyewe ina maua kuonyesha kwamba huu ni msimu wake wa kuzaa ambao inazaa hii, lakini pia ile ambayo tumegraft inakuwa inazaa. Unaweza ukaona maua pia haya huku kwenye mikomamanga parent plants. Sasa katika grafting technique ambayo tunakuwa nayo, tunakuwa tuna prepare begi kama hii hapa, na unaweza kuona hiyo begi ilivyo. Hii begi unaweka material ambao katika kuweka hii material kwenye hii begi unakuja unatoa hii cover ya nje ya mti. So unatoa hii cover ya nje ambayo inakuwa ina phloem always. Mara nyingi cover ya nje inakuwa na phloem, lakini pia unaenda unakwangua hadi cambium, unaitoa cover ya cambium. Kwa wale ambao mmesoma biology mtakuwa mnafahamu phloem ni kitu gani na cambium ni kitu gani. Phloem ni transport tissue inayoweza ku transport manufactured food kutoka kwenye majani kuja kwenye mizizi. Sasa kinachofanyika ni kwamba kutoka chini ya mmea kwenye roots, that means xylem will be taking water and mineral salts kupeleka wapi? Kule juu. And ukitoa hii cover ya nje, baadhi yenu mtakuwa mnafahamu kitu tunakiita the ring experiment ya kuweza kuprove kwamba translocation inatokea kwenye phloem. Hasa ukitoa hii cover ya nje, kinachotokea ni kwamba the mineral salts and water will be translocated up the plant, lakini itakapokuja kwenye swala la chakula kurudi hakitaweza kufika chini. Kwa nini kitakachotokea? Nadhani mnafahamu katika ring experiment pale juu pata bulge, patakuwa panatanuka, na patakapokuwa pana bulge pataanza kutafuta mechanism ya kuabsorb nutrients sasa kutoka kwenye nearby areas. Kumbuka hapo utakuwa na hii medium ambayo pamoja na kuweka hii medium kuna enzyme unakuwa unaiweka hapo. Kuna enzyme unaiweka, lakini inakuwa ni kama enzyme au inakuwa kama rooting hormone at the same time, inakuwa kama antibiotics ya kuweza kukill any bacteria ambaye anaweza kakuja kwenye ile wound, kwa sababu hapo tayari unakuwa umeinjure huu mmea, umeutengenezea kidonda. Kwa maana hiyo kitakachofanyika, ile rooting hormone ita stimulate production of roots. Unaona, root cell will start to multiply hapo by mitosis and then tutakuwa tuna mizizi sasa kwenye hii. Tukishakuwa kuna mizizi kwenye hiyo hapo, tutakachokifanya tutachukua knife yetu, a very sharp knife, tutakata. Unaweza kuona hii hapa ni from very long time ina dried roots. Kuna mizizi hapo ambayo unaona imekauka, ina dried roots hizo hapo. This technology can be done in all hardwood, katika mimea yote ambayo ina miti migumu, isipokuwa kama kwenye mipapai huwezi ukafanya. Kwa kama huu hapa ulipo, naweza nikakata hapa chini, hapa chini nikakata. Nikishakata hapo naenda kufanyaje? Kuupanda. Huu unakuwa ni mti unaendelea, maua yake yanaendelea, kila kitu kinaendelea as usual. Kwa every year, every season ambayo hii parent plant itakuwa inazaa na ile kitoto cha huu mmea uliotoa hapa kwenye graft utakuwa unazaa. This technology is very important kwa wale ambao wanaweza kuwa wanafanya technology za garden, wanafanya gardening, wanafanya matunda. Hii teknolojia inaweza ikawasaidia sana kuweza kupata matunda mengi in a little time. Lakini pia advantage nyingine ya hii technology nini? Advantage ya hii technology inazuia kitu tunakiita genetic variation. Kwa wale ambao mmesoma genetics, mnafahamu kitu kimoja ambacho tukiwa tuna mmea kama huu mkomamanga, hii mbegu ikawa nzuri, au tukawa na mmea kama either mkomamanga, mparachichi ambao uko vizuri au mbegu yake iko vizuri, huo mmea wa mkomamanga au mparachichi tukichukua mbegu yake, yani tukasubiri ule mmea uzae, halafu tukachukua mbegu yake, ile mbegu itaenda kututengenezea results, itaenda kututengenezea matokeo Ambayo hayafanani na ule mparachichi original. Why? Because of genetic variation. Yani katika sexual reproduction huwa kuna so ukiwa na mti kama ambao umeupenda, this technology will enable you kuproduce mmea ambao utakuwa unafanana na huu, utakuwa ni variant ambayo inafanana kabisa na hii katika kila aspect, katika uzaaji wake, katika matunda yake na katika namna kadha wa kadha ya number of fruits, quality of fruits na vitu kama hivyo ambavyo ni aspect ambazo unaweza kuwa umezipenda katika huu mti. Wakati fulani niliwahi kutumia teknolojia hiyo hiyo katika mlimau na nikafanikiwa kuwa na mlimau kama huu ambao unaweza ukauona haujazaa matunda kutokana tu na environmental challenges ambazo ulikutana nazo, lakini ni mlimau ambao unaweza kuzaa matunda vizuri kabisa. By the next year utakavyozaa mmea mama, I hope hata huu pia utazaa.